Naam, karibu katika taarifa za asubuhi kutoka Radio 47. Jina langu ni Gideon Kimani. Katika habari zetu za leo ni kwamba Mahakama Kuu imeamua kuwa wananchi wataendelea kunufaika na huduma za bima ya afya ya kitaifa halmashauri NHIF, na hivi ni baada ya kuamuru kurejeshwa kwa huduma hizo kama kawaida. Kwa mujibu wa mahakama, huduma za NHIF zitarejea kwa njia ya kawaida, hatua ambayo inalenga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma bora za afya bila vipingamizi. Hatua hii imepokelewa kwa furaha na wananchi wengi ambao walikuwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa huduma za afya. Wakati huo huo, waziri wa afya Susan Nakhumicha ametoa wito kwa wananchi kuwa na subira, huku wizara yake ikiendelea na mikakati ya kuboresha mfumo mzima wa afya nchini. Shukrani za dhati mpenzi msikilizaji, endelea kufuatilia matangazo yetu kwa habari zaidi na taarifa za kina hapa Radio 47. Jina langu ni Gideon Kimani.
Gidi.
Gidi.
Unamsalimu nani umesema?
Mamangu akiwa pale Kiharu, Jane Waboi, na babangu Ephantus Kimani, na brother yangu akiwa pale Mwasco Edwin Waithaka, na sister yangu Hilda Jerry. Naam.
Yaani nimekuona tu nikaona majenzi sister yangu. Lakini tunakutakia kila la heri.
Naam, asante.
Na unakaa Nairobi ama unakaa sehemu gani?
Ruiru pia.
Ah, watu wa Ruiru. Ruiru na Nairobi ni hali moja tu. Mmepata habari kama we ni mfugaji wa paka utakuwa na ni shilingi 200. Kuna ushuru wa paka.
Ushuru wa paka.
Shilingi 200 hapa Nairobi.
Niende niuze paka.
Mnafuga mipaka ovyo ovyo.